Shida ni matendo yako. Moyoni mwako hakuna neema ya Mungu. Tangaza uaminifu hata kama utakataliwa, lakini tangaza. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Tangaza uaminifu hata kama utatengwa na utengwe, hata kama utakataliwa na ukataliwe, hata kama utapigwa na upigwe, hata kama utafungwa na ufungwe, lakini uwe mwaminifu. Mambo yako yafanye kwa uaminifu. Jambo moja najiuliza katika maisha yako, wewe umeokoka, kanisani unaenda, sadaka unatoa, lakini bado unavunja ndoa yako. Kuna shida gani? Wewe umeokoka, kanisani unaenda, lakini bado kuna mambo hayajakamilika. Kuna shida gani? Wenzako kuna saa ikifika, wenzako wanavaa nguo wanasema napenda kwenye maombi. Wewe saa hiyo wenzako wanasema kwenye maombi, unasema unajipanga, unasema naenda kuvunja nyumba ya nani, ndoa ya nani. Kesho tunakutana kanisani tunaabudu. Shida ni kwamba tunamwabudu nani? Muulize jirani yako, shida ni kwamba unamwabudu nani? Jitofautishe kabisa wewe na mtu ambaye hajaokoka, kwamba mambo yake ni ya giza, ya kwangu ni ya nuru. Sikiliza, kuna mtu ambaye akishajua umeokoka moyo wake unakufurahia, lakini kama utadanganya kwa mdomo umeokoka, lakini moyoni mwako umemwacha Mungu, ni hatari. Mpokee Yesu kwenye moyo, sio kwenye mdomo. Tangaza kwenye moyo ya kwamba nimeokoka, moyoni mwangu sina hila, moyoni mwangu sina chuki. Kuna mtu, sikiliza, sikiliza, kuna mtu unakaa naye kwenye ofisi moja na anakuambia ameokoka, lakini anakung'atia kidole, moyo wake una chuki, una shida moyoni mwake. Kwani huyo mtu unayemchukia wewe ndio ulimweka pale? Kwani ukimchukia na Mungu amemweka utafanya nini? Jaribu tu kuifanya moyo wako kwa salama, ili pressure ikuache na mapepo yakuache. Na kuna mtu akiwakuta watu wawili watatu wamekaa mahali wanazungumza, anajua anasema nini. Mimi hapa, kwani kuna shida gani? Wewe usema kuna shida gani? Na kwa nini una wasiwasi unasema wewe? Kuna mtu anasema nikimwona mtu fulani nasikia moyo wangu unashtuka au nauma. Mambo mawili, mambo mawili, una shida juu yake au uliwahi kuwa na shida naye. Maana kama ni kweli kuna shida juu yake, lazima Roho Mtakatifu sio anashtuka ndani yako. Roho Mtakatifu hashtuki, maana Roho Mtakatifu haogopi chochote. Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anasimama hata kama ni silaha zinainuliwa. Roho Mtakatifu anasimama kukamata zile silaha, atasimama kukamata uchawi. Sikiliza, hatuna uwezo wa kuogopa, sisi ni majasiri kama simba. Maana Mfalme Yesu ni jasiri kama simba. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Mwambie jirani yako, kuna shida gani ndani yako? Unajua